Karibu tena Gumzoni. Leo tumekuletea orodha ya majeshi 10 yenye nguvu na hatari zaidi duniani. Kwenye nafasi ya 10 tunayo Itali, nchi yenye jeshi imara lenye uwezo wa kipekee. Jeshi la Itali lina jumla ya wanajeshi 289,000 na hutumia dola bilioni 33.5 kila mwaka kwa ajili ya jeshi. Kama nchi mwanachama wa NATO, Itali inachangia katika operesheni za kimataifa za kulinda amani na usalama. Nafasi ya 9 inashikiliwa na Pakistan, nchi yenye jeshi lenye nguvu kubwa huko Asia Kusini. Pamoja na jumla ya wanajeshi milioni 1.7, Pakistan hutumia dola bilioni 10.3 kila mwaka kwa masuala ya kijeshi. Pamoja na kutunza usalama wa ndani, Pakistan inashiriki katika operesheni za amani za Umoja wa Mataifa na NATO. Kabla hatujaendelea, tafadhali usisahau kulike, kusubscribe na kuwasha kengele ili usipitwe na video zetu. Asante. Uturuki inachukua nafasi ya 8 kwenye orodha yetu na jeshi lake lenye uwezo wa kipekee. Jeshi la Uturuki lina jumla ya wanajeshi 883,000 na hutumia dola bilioni 10.6 kila mwaka. Kama mwanachama mwanzilishi wa NATO, Uturuki ina jukumu muhimu katika kulinda usalama wa eneo la Mediterania na Mashariki ya Kati. Japani inashika nafasi ya 7 kwenye orodha yetu na jeshi lake linaloongoza katika eneo la Asia Mashariki. Na jumla ya wanajeshi 328,000, Japani hutumia dola bilioni 46 kila mwaka kwa masuala ya kijeshi. Japani inazingatia zaidi ulinzi wa ndani na ushirikiano wa kimataifa katika kudumisha amani na usalama. Kwenye nafasi ya 6 tunayo Uingereza ambayo ina jeshi lenye nguvu na mchango mkubwa katika masuala ya ulinzi wa kimataifa. Jeshi la Uingereza lina jumla ya wanajeshi milioni 1.1 na hutumia dola bilioni 68.5 kila mwaka. Kama mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Uingereza ina jukumu la kuhakikisha amani na usalama ulimwenguni. Nafasi ya 5 inashikiliwa na Korea Kusini, nchi ambayo imejitolea sana katika kujenga jeshi lenye uwezo mkubwa. Pamoja na jumla ya wanajeshi milioni 3.8, Korea Kusini hutumia dola bilioni 46.4 kila mwaka kwa masuala ya kijeshi. Kama jirani na Korea Kaskazini, Korea Kusini ina jukumu muhimu katika kudumisha usalama katika rasi ya Korea. India inachukua nafasi ya 4 kwenye orodha yetu na jeshi lake kubwa na lenye nguvu. Jeshi la India lina jumla ya wanajeshi milioni 5.1 na hutumia dola bilioni 81.3 kila mwaka. Kama nchi yenye idadi kubwa zaidi ya wanajeshi duniani, India ina jukumu la kuhakikisha usalama katika eneo la Asia Kusini. Nafasi ya 3 inashikiliwa na China ambayo ina jeshi kubwa zaidi duniani kwa idadi ya wanajeshi. Pamoja na jumla ya wanajeshi milioni 3.17, China hutumia dola bilioni 292 kila mwaka kwa masuala ya kijeshi. Kama nchi yenye uchumi mkubwa, China inapanua wigo wa operesheni zake za kijeshi katika eneo la Asia Pasifiki. Urusi inakamata nafasi ya pili kwenye orodha yetu na jeshi lake lenye uwezo wa kipekee. Jeshi la Urusi lina jumla ya wanajeshi milioni 3.5 na hutumia dola bilioni 86.3 kila mwaka. Kama mmoja wa washirika muhimu katika masuala ya usalama wa kimataifa, Urusi inashiriki katika operesheni za kijeshi za kulinda amani duniani kote. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na Marekani ambayo ina jeshi lenye nguvu zaidi duniani. Pamoja na jumla ya wanajeshi milioni 2.1, Marekani hutumia dola bilioni 876 kila mwaka kwa masuala ya kijeshi.
Kama nchi yenye ushawishi mkubwa duniani, Marekani ina jukumu kubwa katika kudumisha usalama wa kimataifa na kushughulikia changamoto za kiusalama ulimwenguni. Na hii ndiyo nchi yenye jeshi lenye nguvu zaidi duniani na ni tishio zaidi. Je, una maoni gani mtazamaji wangu? Usisahau kusubscribe.